Januari 18, 2021 huko Kagera, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa kwenye ziara, alitoa tamko na agizo kuhusu shule ya msingi King'ongo ambayo inapatikana katika manispaa ya Ubungo ya kwamba wajenge vyumba vya madarasa pamoja na kuweka madawati, na hii ni kufuatia video ambayo ilionyesha watoto wakiwa wanasoma wakiwa wamekaa chini na wengine wakiwa wanasoma chini ya mti badala ya kukaa madarasani.
Kuna shule moja ya sekondari ya msingi Ubungo, Dar es Salaam, ina wanafunzi wengi tu, bado wanakaa chini. Madawati mengine yamevunjika, yamewachwa bure. Ninazungumza nikiwa Kagera, lakini nikienda Dar es Salaam niyakuta hayo madarasa yamekamilika na wanafunzi hawakai chini.
Baada ya kauli hiyo, Ayo TV tumefika hapa na kukuta ujenzi wa vyumba vya madarasa ukiwa umeanza, na tumezungumza na afisa elimu wa shule ya msingi manispaa ya Ubungo Bwana Abdul Buheti ambaye ametueleza haya.
Kwa jina naitwa Mwalimu Abdul Buheti, ni afisa elimu msingi halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Tupo hapa kwa ajili ya kusimamia ujenzi na kikubwa ni kutekeleza. Tumepokea kwa unyenyekevu mkubwa agizo la Mheshimiwa Rais la kututaka kutengeneza vyumba toshelezi ili wanafunzi waweze kukaa vizuri, ujenzi ambao utakuwa unaendana sambamba pia na uwekaji wa madawati. Kwa hiyo tangu jana kazi inafanyika masaa 24 hapa tumefunga taa kwa dhamira kuhakikisha kwamba tunalitekeleza agizo la Mheshimiwa Rais ndani ya muda mfupi ikiwezekana.
Ni ujenzi wa madarasa mangapi ambayo yanajengwa?
Mkurugenzi ametenga shilingi milioni 160 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa kwa gharama shilingi milioni 20 kwa kila darasa kwa kutumia force account. Force account ni ufundi wa kikawaida kwa kutumia mafundi wetu wa kawaida, na tunatarajia kwamba kila darasa litakapokuwa limekamilika basi litakuwa limekamilika na madawati yake ndani.
Sawa, swali ambalo watajiuliza Watanzania, serikali ilikuwa haina mpango wowote kwenye hili mpaka pale rais alipoona video na kulizungumzia. Mpango ulikuwaje hapo before?
Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo ina shule za msingi 65 za serikali, na shule hizi zina jumla ya wanafunzi 97,797. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa kuwa shule ni nyingi na changamoto ni nyingi, tumekuwa tukifanya kila mahali, sio kwamba tulikuwa tuko dormant tu, hapana. Kwa mfano mwaka huu wa fedha kuanzia mwezi Julai huu serikali imetuletea milioni 297 na laki sita kwa ajili ya kupitia mpango wa lipa kulingana na matokeo kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, na tumekamilisha vyumba vya madarasa 14 katika shule mbalimbali za Ubungo. Lakini pia tumeweza kukamilisha matundu ya vyoo kama 16 hivi kwa fedha hizo ambazo tumepewa. Lakini na halmashauri naye kwa upande wake imekuwa kila mwaka ikitenga fedha kupitia katika bajeti zake kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya madarasa. Lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba sekta ya elimu ni pana, na kutokana na upana wake imekuwa na changamoto nyingi. Sasa changamoto hizi haziwezi kumalizwa kwa wakati mmoja. Tutakuwa kadiri miaka inavyokwenda tutakuwa tukizipunguza, na huenda ikafika mahala tukawa kidogo kwa kiasi fulani tutakuwa mahala pazuri.
Je, tutarajie ujenzi huu utakamilika lini?
Tutajitahidi kwa kadiri itakavyowezekana tuwe ndani ya wiki mbili tumeshakamilisha vyumba 8 viwe vimetimia ili watoto waweze kuendelea na masomo kama vile ambavyo Rais amedhamiria.
Hata hivyo, rais ameahidi kuja kuitembelea shule hii kuona nini kitakuwa kimefanyika. Nikiripoti kutokea shule ya msingi King'ongo iliyopo katika manispaa ya Ubungo, mimi naitwa Vidox na niko na Edwin TZA.